Wala tanabazu bil alqab, wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli, jambo ambalo leo limekithiri sana, watu kuitana kwa majina ya kejeli, na ajua haswa yule mtu haridhiki ili jina nkimpa, lakini ndio atampa nalo. Amwangalia ampende jina kulingana na sura yake, atampa jina. Mfupi hivi atamuita jina fulani, kama ni mnene hivi atambandika jina fulani, kama amekonda ataitwa jina fulani. Yani waangalia tu yule ampe jina gani yule. Na subhanallah, angalia watu walivyokosa tabia za Kiislamu. Utaona lile jina ambalo yule mtu alichukia ndio laenea zaidi kuliko lile jina ambalo yeye alipenda. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Hapa wanaoviona sema hata mtu akiwa na majina mawili kwa mfano yote mazuri, liangalie lile bora zaidi ndio mwite nalo. Kwa mfano yule mtu aitwa Ali na watu wamezoea kumuita kwa kunia yake Abu fulani, pengine Abu Ahmad mfano, Abu Muhammad, lakini akiitwa kwa kunia yake afurahi zaidi kuliko kuitwa kwa jina lake. Katika hali kama hii, basi wewe muite kwa kunia yake Abu Muhammad, muite hivyo hivyo. Wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan, hii ingia katika hii aya, bimaana uchunge yale maneno useme yaliyo bora zaidi. Lakini kijambazi, mwita mwenzake kijambazi, bwana sitaki hilo jina, kwenda nakuita oh jamaa, aitwa kijambazi huyu. Ujinga wa hali ya juu afanya. Ye hajui ile dhambi anayobeba mbele ya Allah. Mtu ashakwambia mimi sipendi bwana kuitwa hivyo, ndio nitakufanyia kusudi. Afanya kusudi sasa, bwana mimi sipendi hilo jina, atamuita hivyo hivyo. Kuna wengine mpaka urusha mawe akiitwa jina fulani hataki, lakini atamuita hivyo ili arushe mawe kusudi tu. Kisha akipandwa na hasira yule mtu ndio afurahi, basi furahi sana. Kulikuwa na mzee mmoja, Allah yaghfir lahu warhamhu, watu wa zamani ambao tuliishi zamani wakumbuka ili jina. Mzee maarufu sana kule sehemu za Mombasa ndani kule majengo wapi, alikuwa mfupi hivi, na kulikuwa na soda inaitwa Vimto. Sasa hakuna tena namna hiyo siku hizi. Hiyo soda peke yake ndio inajulikana, maana ilikuwa fupi ile soda. Siku hizi hata Vimto pia ndefu. Zamani ilikuwa kuna soda inaitwa Vimto fupi hivi. Wale watu walioishi wakati ule waelewe. Sijui kama bado mpaka leo iko fupi hivi, wala sijui kama iko tena hiyo soda, lakini yalla. Sasa bwana yule mzee akipita, watu wakusanyika kando hivi, Vimto, la ilaha illa Allah. Yale matu, yani subhanallah. Na wao ndio sababu watu hawajui yale matusi atakayokutukania mamako na babako wewe utashangaa. Sasa huyu anayefanya hivi haingii katika laana Allahu man laana walidayhi. Masahaba walivyoshangaa wakasema huyu si yomtukana mamake fulani na yeye pia yutukanwa, yeye ndo akawa sababu amelaaniwa. Sasa wewe wajua yule nikimwambia hivyo atanitukania mimi mamangu, babangu, atakutukania watu wote wanaokuhusu. Lakini jamaa waketi kando pale, Vimto, para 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 para, tukana tukana tukana, akishanyamaza Vimto, atukana tukana. Akipita mtaani watu wote wakimbia, si wote wakimbia, awakimbia ili wamwite. Ukikaa karibu atembea na bakora, mtu mzima tena atakupiga bakora ukimwita hivyo karibu naye. Kuna bwana mmoja nakumbuka alimvunja mkono, amuita Vimto, na yeye alipenda, alimpiga fimbo ya mkono akamvunja hapo. Yani mtu hataki hilo jina kwa kiasi hiki. Lakini vile tulivyokuwa wapumbavu na sisi wengine tulikuwa wadogo hivi, tuona wakubwa zetu ndio wanavyofanya. Lakini si ndio maisha ya ukhurafi? Wale makhurafi walikuwa hawasomeshi watu, Hata habari. Bali waweza muona yule maalim pekee, vimto maalim huyo wa chuoni. Kweli hata aona sawa sawa tu kama kawaida tu. Watu wachukulia mambo ya kawaida tu. Na ndio maana utaona watu wa zamani wale kila mtu ana majina ya kubandika. Kila mtu ana majina. Kila mtu ana majina ya kubandika. Hata juzi tulikuwa Zanzibar pale tukaambiwa kuna mahali kwaitwa kwa Haji Tumbo. Kwa Haji Tumbo. Basi ndio inavyokwenda. Mtu akiwa na tumbo kidogo, tumbo! Yeye hataki kuitwa hivyo bwana. Ataitwa tumbo. Mpaka jina lake linakuwa hivyo sasa. Ana. Wasikia fulani papayu, kumbe maskini kile kitwa chake kidogo kembamba kembamba hivi, kitwa papayu. Papayu. Kila mmoja bandiko lake. Kuna majina ya ajabu ajabu wasikia. Subhanallah. Wallahi tabia mbaya sana, tabia mbaya sana. Wala tanabazu bil alqab. Bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Allah subhanahu wa ta'ala sema ni vibaya kutumia jina baya baada ya kuamini. Mtu amuita jina la ufiski, jina bovu, kamuita jina baya si sawa. Kisha akasema waman lam yatub faulaika humudh dhalimun, na wasiotubu hao ndio wenye kudhulumu. Nataka kuwa katika hao bwana waliojidhulumu nafsi zao bwana. Hizi ndio adabu wanazotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala baina yetu. Wala talmizu anfusakum ay la yat'anu ba'dukum ala ba'd, wasifanyiane ta'ni baadhi ya wenu kwa wengine. Sio sawa kwa Muislamu kumfanyia mwenzake hivyo. Wa qawluhu wala tanabazu bil alqab ay la tatada'u bil alqab, msiitane kwa majina ya kupagaza mkabandikana majina mabaya mabaya. Angalia, haya yote yamekatazwa kwa ajili ya kuchunga undugu wa Uislamu. Ukitizama makini, malengo ya kukatazwa tabia zote hizi ni kwa sababu ya kuchunga undugu baina ya Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo ambalo ni sababu ya kuvunja undugu baina ya Muislamu na mwenzake amelikataza. Miongoni mwao ni haya. Qala wa hiya allati yasuu ash-shakhsa sama'uha, ni yale majina ambayo mtu husikia vibaya akisikia mtu amwita, hapendi kusikia jina hilo. Kwa hivyo hataki kuitwa hivyo, usimwite hivyo, usimwone mwenzako kwa mfano amekonda umwite wewe toothpick, Fido Dido. Zamani kulikuwa na kibonzo chaitwa Fido Dido, kimechorwa kama kijiti hivi, alafu vinywele hivi, kikitembea hivi, kibonzo kile kwenye soda inaitwa 7 Up. Sasa jamaa aitwa Fido Dido akiwa nkonda, akivaa miwani macho nne. Yani jamaa balaa tu, hawakosi la kusema, watu husema tu wao. Haya yote makosa, wallahi yote makosa, si sawa kufanya istihza na maskhara kama haya.